I love you na yeah, nakupenda though au as in si ati unanipatianga vitu sana, but nasikia yani nakupenda as in ile ya real, but Mike nampenda ile juu ananipea vitu and so on, but it's hard for me kwenda kumwambia Mike I don't love you as nini venye unataka nikupende.
That's the point.
It's hard. Nimetry hiyo kitu for like almost 4 months, but
Kwani hiyo kupatia nini? Maybe hizi ma surprise manini. Unajua mi maybe hawa ni watu mapanga. Maybe ndio maana hutaki kumwacha, but mimi najua unaweza enda umwambie uko na boy fulani na akubali. So ni ma surprise ka gani ukuletea ama
kai, hata usiulize siku ya bash yangu hata sikuamini. Like hiyo day I was so sad, na by then nilikuwa nimeplan ku break up na yeye, like nilikuwa nimwambie it's over juu hiyo day ni kama yani mi nilichukulia hakuwa anakumbuka hata ni bash yangu.
Alafu
Hiyo day yote nilimcall hata hakuanswer. Like sasa nilikuwa mad. I wanted just yani a break up ili nisikie tu niko sawa.
Hiyo ndio nataka. Yeah.
Kiza then kwenda nini home jioni juu nini mzae alikuwa job, nikapata wameorganize na nini na house girl yetu ya nini wameorganize akamwambia nini wani, as in akampatia kakitu waka.
Something, najua.
So like venye nilifika home, kuna place nilikuwa nimetoka, like napata everything ni dark yani, so nikaingia tu home, venye nimeguza tu lights niwashe hivi, nikaona yani kumewasha, like surprise, kai, it was Mike.
Yeah. So alikupatia nini ya maana?
Yani alikuwa
Unajua hiyo story, alikupatia nini ya maana?
alinibuy phone ya Oppo ya 20K. Hebu niambie wewe, as in unaweza nibuy kitu kaya?
Simu 20K.
Yeah.
Hiyo mimi siwezi nunua, siwezi kudanganya. Simu ikipita 3,000, simu ikipita 3,000 mimi siwezi nunua.
Si unaona?
20K.
Kai.
Hey, we, hiyo nayo itakuwa ngumu.
Hillary. So unataka kuniambia juu nakupenda sasa I'll suffer like.
Wewe nikikupeleka ghetto utazoea maisha huko. Simu ya 20K. Hiyo siwezi nunua. Simu ikipita 3,000 acha ikae, hiyo inakuwa TV sasa.